Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye tutakuwa tunazama kiundani na kuchanganua kabla tutamatishe hii kanda. Vile niliweza kuwafahamisha hapo awali kwamba vijana wane kati ya sita wale waliodaiwa kutekwa nyara waliweza kuachiliwa huru siku ya Jumatatu asubuhi baada ya kupatikana katika sehemu mbalimbali humu nchini, mwingine akipatikana nyumbani kwao kama Bill Mwangi kule Embu, mwingine Nairobi CBD, Peter Muteti ndiye huyo, na yule alipatikana eneo la Kitale ni Bernard Kavuli, Machakos Ronny Kiplangat, na kufikia sasa wawili bado hawajaachiliwa huru, lakini mateso yale inadaiwa walipitia wakiwa chini ya mateka ama watekaji nyara ni mengi ambayo ni ya kushtua na kutetemesha Kenya. Kulingana na mbunge ambaye ameweza kufichua hii siri, kuna sauti naomba kuiweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi tutakuwa tunachanganua kiundani. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wale wote ambao mnaendelea na kuzidi kunipiga jeki kwa kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa wale ambao mnatazama kwa mara ya kwanza ama mnatazama lakini hamuja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen, be blessed. Karibu. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Manyatta, Gitonga Mukunji, ameweza kujitokeza na kufichua siri baada ya kuzungumza na familia ya Billy Mwangi na kuelezwa yale ambayo yaliendelea wakati walipokuwa chini ya mateka. Billy Mwangi anadaiwa kutekwa nyara mwezi jana wa Disemba na ni kijana wa umri wa miaka 24 mwenye alijipeleka kwao kule Majengo katika kaunti ile ya Embu. Sasa naomba niweke hii kanda tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kiundani. Tumsikize mbunge vile anafichua siri yale waliweza kupitia.
A preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo. Na I want to say that hata kama tumepata Billy, and this one I'm saying as a lawmaker, let Billy be the last person to go through the ordeal that he has gone through. Let the parents of Billy Mwangi be the last people to go through that ordeal. Na mimi, I want to take this opportunity to say we are even going to look at how we can change our laws to ensure if such a thing happens, the government first stops, because one of us is all of us. Na nirudie mahali nilisema ya kwamba that the law is very clear on how mtu yoyote amekosea anafaa kufanyiwa. And kwa sababu Billy has not been charged, ni kumaanisha hawa watu walikuwa wanataka kututia uoga, kutuweka baridi. But I want to promise them that badala ya kutuweka uoga, mumetutia nguvu. We will not allow Lawlessness, the overreach of government na vitu ambazo zinaonyesha ya kwamba sheria na katiba ya Kenya haifuatwi. Nimeona people like Oscar Sudi wakisema they would have done even worse. And I want to ask my brother Oscar Sudi, na nimeona vizuri sana, is very close to the president. First of all, kukua karibu na rais ni kitu ya kuheshimu, ni kitu ya kuhakikisha unaiweka in a way that unajua uko karibu na mkubwa wa nchi yote ya Kenya. You cannot be speaking despicable language ya kufanya mzazi yoyote, Mkenya yoyote asikie kama ako katika jela ama ako ile level ya kusema imprisonment. I want to condemn your words na niseme rais, avoid such people near you if you love the people of Kenya. Avoid the people who are making Kenyans feel hurt, who are making Kenyans feel helpless. Avoid them completely because they are maligning you and setting you up against the people of the Republic of Kenya.
Hakukuwa na bulb ya stima, ni giza peke yake ilikuwa inatanda mule ndani. Amedai kwamba kwa siku Bill Mwangi alikuwa anakabidhiwa chakula kimoja tu kwa siku. Hakuwa anapewa breakfast, lunch na supper, ila tu kimoja. Amedai kwamba tena kwa chakula kile ambacho alikuwa anakabidhiwa kwa siku kalikuwa kadogo kadogo kabisa, ambacho hakawezi kuridhisha ama kushibisha Bill Mwangi. Pia ameweza kudai kwamba alipokuwa chini ya mateka alikuwa anachapwa vilivyo. Haya yote yamesababisha kijana huyu kuwa confused kidogo, na ametishia kwamba atafikisha mswada bungeni ili kubadilisha wale ambao wanaendelea kutetea haki wasije wakasumbuliwa katika siku zijazo. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini vijana hawa waliweza kupitia magumu wakati walikuwa chini ya mateka? One, walikuwa wanapitia mateso kama njia moja to instill fear, yaani washikwe na uoga wakati wataachiliwa wasiendelee kufanya kile ambacho waliweza kudaiwa kufanya. Yaani unapitishwa viwango fulani hata unapofunguliwa, hata unapoachiliwa, huwezi rudia makosa. Na Waswahili walisema ya kwamba kosa si kosa, lakini kurudia kosa ndiyo kosa. Familia nyingi zimekuwa zikilia kila wakati watoto wao waweze kupatikana, na mimi ni miongoni mwa Wakenya wale ambao wako na furaha na buraha bila karaha, kwa sababu baadhi ya watoto wale ambao walidaiwa kutekwa nyara wameachiliwa huru, lakini ni watoto wadogo, wengine wanaendelea na masomo. Walipitia mateso vile mbunge huyu ameweza kudai. Namba 2, vile ninaona walikuwa wanapitia mateso kwa sababu wale watekaji nyara walikuwa wanajua tu hakuna chochote watafanyia hawa watoto ila tu kuwatishia na kuhakikisha kwamba Wanapoachiliwa wamepata funzo fulani. Ni ngumu kwa sababu mzazi anaposikia kile ambacho mtoto wake alipitia ni machozi, sio jambo ambalo ni la kufurahisha. Uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Hapo ndipo tumefika. Hayo ndiyo mateso kulingana na vile mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji ameweza kudai. Lakini tunaomba pia wale wengine ambao bado hawajaachiliwa waweze kufunguliwa na wakutane na familia zao, kwa sababu kufikia sasa Kibet Bull na Steve Mbisi bado hawajapatikana waliko kufikia sasa. Tutazidi kuwaeleza yale ambayo yanaendelea punde tu yatakapofika kwa meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.